Samahani mpendwa, naitwa Ayubu Joseph, mtumishi wa Mungu. Nimekuja katika kijiji chenu kuhubiri Injili, kwa maana imeandikwa, enendeni mkaihubiri Injili kwa mataifa yote.
Mimi siamini hayo mambo. Kiukweli nina mambo yangu mengi sana yananichanganya. Kwa nahisi hizo ni porojo tu.
Na kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie na asipotee.
Vipi, umesikia taarifa za ujio wa mchungaji katika kijiji chetu?
Hapana, ni nani huyo amekuja kwenye kijiji changu bila taarifa?
Eti anajiita Mchungaji Joseph.
Kama anajiita mchungaji Joseph, mimi ndo mwenyekiti wa hichi kijiji, atahama.
Na kukagamba kenyi kwenu wagire vasavi Na vasavi ni vandu vavichwa vachia mpaka nyama ta vandu.
Mtaalamu, shikamoo.
Na kukagamba kenyi kwenu wagire vasavi Na vasavi ni vandu vavichwa vachia mpaka nyama ta vandu.
Mtaalamu, nina shida na imani kabisa unaweza kunisaidia.
Nimeona shida yako kuanzia ulipotoka, nilianza kuziona nyayo zako. Kuna vivuli vinakuandama na tatizo kubwa lilianzia kwa mama yako.
Mganga, unamaanisha nini kuniambia tatizo kubwa lilianzia kwa mama yangu?
Mama yako ni mchawi mahiri aliyeshindikana na wachawi wenzake. Baba yako kabla ya kufa alikuwa ni mganga mkuu wa vijiji vyote. Alikuwa ni mganga mzuri anayetibia watu katika vijiji vyote. Lakini alipofariki ilikupasa wewe urisi mikoba yake uendeleze uganga. Lakini haikuwezekana kwa sababu ulikuwa bado ni mdogo sana. Mizimu ilimtaka mama yako ashike nafasi ya baba yako mpaka pale utakapokuwa mkubwa. Lakini mama yako alikiuka masharti ya mizimu na kuungana na wachawi kijiji hichi kufanya maovu. Na wachawi wenzake walimwambia kutoa kafara ili wale nyama yako. Kwa kuwa mara zote alishiriki vikao na wenzake na kula nyama za watoto wa wenzake. Lakini mama yako hakufanya hivyo kwa kuwa alikupenda sana. Hivyo ilimlazimu kukusafirisha mjini. Na alikunywesha maji ya maiti.
Hivyo ikawa ngumu wachawi kukuona katika rada zao, na kila walipokutafuta waliona umeshakufa tayari. Lakini umefanya makosa kurudi hapa kijijini. Wachawi wameanza kukuona katika rada zao, na mpango wao ni ule ule, kula nyama yako. Sasa hapo una chaguo mbili: niweza urithi mikoba ya baba yako au uache wachawi wakutoe kafara.
Niko tayari mganga, chonde chonde nisaidie. Mimi kama ni hiyo mikoba niko tayari kuirithi.
Nitakusaidia.
Sawa, nisaidie.
Nitakusaidia, ila siwezi kukusaidia hapo.
Ndio.
Wazee wananiambia nikakusaidia sehemu yenye maji. Inabidi tuende kwenye ziwa.
Sawa. Sawa, twende twende.
Hatuendi hivyo. Rudi hapo.
Nimetoka kuongea na Karobo kuhusu ujio wa mchungaji mpya. Inaonekana na yeye hajafurahishwa kama sisi. Na amesema anaenda kumtimua. Kwa hiyo nakuomba tuungane katika hili. Tuhakikishe huyu mchungaji anaondoka kwa haraka na upesi.
Sawa mkuu.
Ningambe pasoli nangalimba bulile lilina sumwi sumwi kune sumwi kune bate tendekesa ngwisa kukubega kangi nyumba ya tata pingi pabujolinga mwe mukwijula pambombo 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 balinkundalusya nalikuti kutwaku nalikuti une sumwike kwa tata balinkundalusya mwemwe balikuti kutwaku balikuti une sumwike kwa tata nyumba ya tata mingi babunyolinga mwe mukwijula pambombo ngamwepo pasobile nangalimba bulile lilina sumwi sumwi kune sumwi kune bate tendekesa ngwisa kukubega kangi
Mdogo wangu leo inabidi twende kanisani.
Kaka, kanisa lipi tena? Mbona kijijini kwetu hamna kanisa?
Kuna mchungaji anaitwa Joseph kaanzisha kanisa mtaa wa pili hapo.
Sawa kaka, ngoja nikajiandae twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivi wewe ndo unajiita mchungaji Joseph?
Hivi unajipenda kweli?
Ondoka haraka iwezekanavyo.
La sivyo utakiona cha mtema kuni.
Ningamwepo pasobile nangalimba bulile lilina sumwi sumwi kune sumwi kune bate tendekesa ngwisa kukubega kangi nyumba ya tata pingi pabujolinga mwe mukwijula pambombo nyumba ya tata pingi.